Hataki mtu wa fikra na mienendo ya kidunia. Haleluya. Ujiondoe katika upande mmoja wa kidunia, uingie upande wa roho. Kwa ajili Mungu Baba mwenyewe ni roho, na anatafuta wale wanaoomba kwa roho na kwa kweli. Bwana asifiwe. Hatafuti wewe mtu wa mwili. Ukiwa mwilini, dada, ndugu, hamna masikizano mahala pale. Haleluya. Itakuwa ni kama moto na vile petroli, maana Mungu ni moto ulao. Nani yule atakayekaa karibu na Mungu? Ni yeye yule mikono yake ambayo haina damu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni yule mtu ambaye hana mawaa hata kidogo ndani yake. Ni mtu yule ambaye moyo wake ni safi. Mtu yule ambaye utapelekana na Mungu. Yeye yule ataenda katika mlima wa Bwana mtakatifu, mlima Zayuni. Bwana asifiwe. Mlima Zayuni hauendwi kwa mwili. Haleluya. Na uendi kwa vile uliambiwa na rafiki yako tufanye hivi ndio twende. Aidha uko ndani ya maandiko au wewe uwe nje ya maandiko. Bwana asifiwe. Biblia iko wazi zaidi. Biblia inatuambia mambo mengi zaidi. Neno hili la Mwenyezi Mungu silo la kuongezea wala kutoatoa, na sio lako ulijadili au lipindue vile unavyotaka likufae. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wengi sana utafsiri Biblia na njia nyingine isiyowezekana kutambulika. Vile mwenyewe anavyotaka ndivyo anataka kuwe, na hivyo sio Mungu amekuambia. Bwana asifiwe. Amesema yeye ni moto ulao, na wakati anasema wewe ni moto ulao, ni kama wale tunaosema hivi leo hii. Anasema Mungu ameniambia na Mungu hakumwambia. Huo ni umwili. Bwana asifiwe. Mungu amenituma, lakini Mungu hakukutuma. Haleluya. Mungu hata mjakaa kikao na yeye. Mtu wa mwili ndiye husema Mungu ameniambia, ili hali hakuambiwa. Mungu amenituma, lakini Mungu hajakutuma. Hata mwenyewe amekataa. Anasema mimi hata tujakaa kikao na wewe. You are not even, yani hujatafuta counsel ya Mwenyezi Mungu. Makao kama vile tumekaa. Bwana asifiwe. Kuna jambo husema most of the, wakati mwingi sana, ukiwa wewe uko rohoni utakuwa na mambo ya rohoni. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiwa mwilini, yale mambo utayajua ni mambo ya mwili tu. Bwana asifiwe. Flesh. Na flesh au mwili uongoza mtu mautini, ukupeleka kaburini. Pale umwili hauna ufufuo. Bwana asifiwe. Mwili, niwaambie leo hii, hauna ufufuo. Watakaokuwa rohoni wanao matumaini ya ufufuo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Mungu anataka watu kama hao. Bwana asifiwe. Kufumba na kufumbua, na mili hii yetu imegeuzwa, imeondolewa ile ya kuoza, tukapewa mili ingine isiyo ya kuoza. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusijikanganye au tujidanganye. Bwana asifiwe. Aidha uko na Bwana rohoni. Watu wenda kusema mambo mengi, oh, mimi mambo ya roho sitaki, mambo ya roho, mambo ya roho hutaki na Mungu amekwambia. Haleluya. Ishara ya roho uweza kutambua mambo mema na mambo mabaya. Ukiwa rohoni unaweza kutambua wakati maovu yanakuja, wakati vifo vinafika. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa mtu wa mwili, mambo hayo yatakuwa mbali sana na wewe. Bwana asifiwe. Hautaweza kuyatambua, hautaweza kuyajua, wala haitakuja hata karibu na wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mambo ya Mungu ni mambo ambayo huja kwa ajili nimesikiza vema, nimeyachukua, nimeweka katika kibao cha moyo wangu, sitasahau. Huu sio wakati wa kubeba sanduku la agano. Haleluya.
Yale mambo Mungu ameandika ndani yetu ni katika vibao za Roho. Bwana asifiwe. Ndani yako maagano yake, majukumu yale yote atakao kuwa ameandika itakuwa ni ndani yako, kwa ajili mwana already yuko ndani yako, Kristo Yesu yuko ndani yako. So sistahili kubeba sanduku tena la agano. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna miaka ambayo imepita mingi zaidi, niliona watu wamejitengenezea sanduku la agano. Bwana asifiwe. Eti Mungu amewapatia sanduku la agano. Na nikatazama zaidi nikaona mimi mwenyewe nikazungumza kuhusu hilo jambo, nikamwambia Mungu hii kitu hatajaleta tena. Nikawa adui. Bwana asifiwe. Haleluya. Haitabebwa na njia hiyo. Bwana asifiwe. Na nikisema hivyo kuna watu hapa wanaelewa ni watu gani walibeba hiyo sanduku ya agano hata ikawa karibu iwe watu. Hebu tufungue Mathayo. Na nilikuwa nawagusia mambo hapa na pale tuweze kujua kama tumekaa umrini. Mathayo 4. Mathayo 4. Mathayo 4. Hebu soma tu kutoka hapo 7 mpaka hapo 11.
Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, o na ningĩ nĩhandĩkĩtwo ũũ, ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Ningĩ mũcukani akĩmũtwara kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno, akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ o na riri wamo. Akĩmwĩra atĩrĩ, macio mothe nĩngũkũhe ũngĩtĩkĩra kwĩgũithia thĩ ũngooce. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ tiga Shaitani, tondũ ũhoro nĩwandĩkĩtwo, turagia ndu ũgooce Mwathani Ngai waku na ũmũtungatagĩre o we wiki. Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtiga, na atĩrĩrĩ, araika magĩũka makĩmũtungatĩra.
Soma kwa Kiswahili brother.
Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Bwana asifiwe. What God says about idolatry. Kile Mungu anasema kuhusu miungu au vinyago. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu akamwambia, Yesu ananena na shetani. Bwana asifiwe. Sitaki kwenda pale Yesu vile alitolewa wapi na akafika mahala hapa. Yesu akamwambia tena imeandikwa. Haleluya. Manake shetani ni mwili. Bwana asifiwe. Tena imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe kanisa. Imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Kuna jambo dada na ndugu, nikisimamia tu hapo peke yake. Mara ngapi tumemjaribu Mungu? Ni mara ngapi tumemjaribu Mungu? Hapa hapa hapa. Na kile alisema tayari ashasema. Bwana asifiwe. Kile ashatamka, ashatamka. Fanyeni, ashatamka. Bwana asifiwe. Amka, chukua godoro lako uende, ashatamka. Bwana asifiwe. Jitwike godoro lako uende, Jitwike msalaba wako unifuate. Bwana asifiwe. Jambo hili lishatendeka, si mimi nirudie. Bwana asifiwe. Si mimi nirudie. Si Bwana umesema ya nini? Ya nini? Ashasema wewe tekeleza. Bwana asifiwe. Abraham aliambiwa na Mungu, Abraham, Abraham, toka kwa watu wenu uende pale nitakuonyesha nikubariki. Bwana asifiwe. Hawakujadiliana mambo mengi. Manake Abraham anataka kutimiza neno hili, thus says the Lord. Bwana asifiwe. Abraham, unasema twende wapi? Nani amekuambia? Sijui, lakini nimesikia twende. Abraham akaamka kaenda. Bwana asifiwe. Hataki kujua mambo mengine. Sauti ile iliyomnenea, amka uondoke uende, nikubariki. Yesu anasema na ananenesha Ibilisi hapa kwa hapa, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako kwa vyovyote vile. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Kwa nini anamwonyesha? Manake Ibilisi ni umwili, ushetani ni umwili. Bwana asifiwe. Wakati tunaposema hivi, yeye yule yuko ndani yangu ana nguvu kuliko yuko hapa ulimwenguni, unamaanisha nini? Bwana asifiwe kanisa. Yeye yule ako ndani yangu ako na nguvu kuliko yule yuko hapa ulimwenguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye yule yuko ndani yangu mimi amenipa power and authority, nguvu na mamlaka ya kumkataa. Bwana asifiwe. Sistahili kujadili na yeye. Mimi sistahili kuwa na mjadala wowote na shetani. Eti basi tupatane hapa katikati, wewe na nikaa pande hii na mimi nikae pande hii. Bwana asifiwe. La, imeandikwa, it is written. Nani dada, chukua hii nikupe hii, ndugu chukua hii nikupe hii. Mwanadamu anapenda umwili zaidi ya yote. Bwana asifiwe. Kwa sababu unataka we mwenyewe kumiliki kila kitu, earthly things, wealth, ujikusanyie haya yote, lakini kuna malipo baada ya hayo yote. Bwana asifiwe. Bwana anatukataza kwa ajili ya Yesu Kristo mwenyewe anamkataa shetani, manake hii ni miungu. Haleluya. Hana uhai ndani yake. Wakati neno hili, dada na ndugu, nilipolitazama nikaangalia nikaona sisi wenyewe humjaribu Mungu pasipo kujua, na wengine hujua kile anafanya. Kwa nini hakunifanyia? Bwana asifiwe. Iko dada moja alizungumziwa na Pastor Joyce sometimes ago, ni miaka imepita. Tulimjaribu tukamjaribu, akaingia vizuri, akaingia vizuri. Baadaye kuna kitu aliambia Joyce, akaambia Joyce, siwaambie Mungu basi anipatie ndio niache kufanya hivi. Ndio. Bwana asifiwe. Aliambia Joyce, ambia Mungu anipatie ndio niache kufanya hivi. Ulimjibu? Sijui alijibizanaje ama ulimpatia akawacha. Joyce hakuwa na kitu ya kumpatia isipokuwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Akalikataa. Kutoka hapo alitoka. Wacha niache kusema hiyo ni mbaya. Bwana asifiwe. Alipata mimba ya anko yake. Bwana asifiwe. Mimba na anko yake na ingine na ingine. Alipoambia Joyce, mwambie Mungu anipe niache mambo haya. Haleluya. Mnakutana hapa Ruaka, anahepa. Tulia hapo, tuko pamoja na mimi tuko pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Si alikataa ya Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sikiza. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlimani mrefu, anamuonesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Mwana wa Mungu, Imanueli, Mungu pamoja nasi, asujudie shetani. Leo hii mimi na wewe tungekuwa tunasema nini? Bwana asifiwe. But wewe ukikumbuka pale mwanzo imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Huyu mjaribu ambaye ni shetani anamjaribu Kristo Yesu na kupeleka mlima mrefu zaidi, kama Kilimanjaro ama Mount Kenya. Angalia kule, hii miliki yote nitakupa, ukianguka kunisujudia nikupe. Bwana asifiwe. Kuna watu huenda kinyume na Mungu na anaambiwa twende na hapa nikuonyeshe mahali hii kitu itakuwa inaonekana, utafungwa tu kahirizi hapa kwa kiuno, naye ataona. Ukienda kulala unatoa, mzee hata kaona, naye bwana hivyo hivyo iwe kwa mfuko, bibi hataona, utakuwa tajiri, si ndio? Wanabeba. Hiyo ni ibilisi na huo ni mwili. Bwana asifiwe. Na wakati alionyeshwa mambo haya yote, Yesu kuna jambo anasimamisha. Hasimamishi umwili. It is written. Ni kama vile mtu niliwaambia hapo wakati mwingine akiandika wasia wake, my will, eti nikifa fulani wa fulani nimekupa hii, wewe uchukue hii na wewe hii. Wasia wangu huwa na nguvu wakati ule nimekufa. Bwana asifiwe. Lakini wakati ningali hai haina nguvu kwa sababu niko hai. Bwana asifiwe. Naye huyu anasimamisha maandiko, si eti Mungu amekufa. Huyu ni Imanueli, Mungu pamoja nasi aliyezaliwa toka mbinguni. Mungu pamoja nasi anajaribiwa na shetani. Yeye yule aliyetolewa mbinguni mpaka huku dunia ikawa ya kulia. Bwana asifiwe. Mbingu zikawika. Ole wangu kule duniani kweli kuna mashaka. Haleluya. Lakini kwa sababu yeye anajua nini iko mbele zake, mateso si mateso, kupigwa si kupigwa, kusulubiwa sio kusulubiwa, jambo lolote lile Yesu alipokuwa akiwekewa, alikuwa anajua mbele yake kuna uhai. Bwana asifiwe. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa. Again it is written. Bwana asifiwe. Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hivi Bwana asifiwe. Sitaki hata kujadili na huyo. Bwana asifiwe. Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako. Yesu anamkataa, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, it is written. Hata leo hii dada, it is written, you shall live and not die. Bwana asifiwe. Huo ukimsujudia Mungu Baba, sio wale wanakupatia muda. Bwana asifiwe. Sio wale wamekupa masiku, miaka. Na tangu nioe harusi, wacha niwaambie, kutoka siku ile nilifanya harusi tarehe 9 mwaka huo, ilikuwa tarehe ngapi? Mwezi wa 9 ama 8? Oh, hata imeandikwa hapo kwa pete yangu. Bwana asifiwe. Iko hapo kwa pete. Hallelujah. It is written. Imeandikwa ukitaka kuangalia brother, it is written. Hallelujah. Eti nilioa na nimepewa pete na nani? Na Joyce Wanjiru. Bwana asifiwe. It is written. Si wa babake, ni wangu. Alikaa na baba. Bwana asifiwe. Si alikaa na baba. Na baba ndiye alinipa. Wacha niwaambie kitu, nampatia just mfano very simple. Hallelujah, very simple. Baba ndiye alimleta. Bwana asifiwe. Akanikabidhi mbele ya babangu na mamangu na umati mkubwa zaidi kanisani, kukawa na ngemi. Bwana asifiwe. Na nikaambiwa tazama uone kama ni yeye. Hata sikustahili kuangalia, ni yeye. Mchungaji fanya haraka, ni yeye. Bwana asifiwe.
Hallelujah. It is written. Na tukasaini. It is written. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Hawa na Adamu imeandikwa. Sasa nataka kukuambia jambo fulani. Kutoka siku hiyo, ile chakula tulikula pale meza kubwa pale, kuna mtu alibeba akadanganywa, sisi ndio hii ndio wamebakisha kwa mchawi. Ngoja uone wakiwachana hawakai vipi, huyu jamaa tunamjua. Wakangoja siku tatu. Huyu alikuwa ameshika neti ya mamake ya harusi huyu. Hebu simama. Hebu angalia watu wakujui. Yeye alikuwa ameshika neti ya mami. Na mimi natembea, daddy ni bwana harusi. Sasa mimi si daddy, ni bwana harusi. Bwana asifiwe. Yeye ndiye alikuwa ameshika. Kila mahali tulienda huko alikuwa anashika neti ya mama. Hata picha ziko kakiwa kadogo hivi. Bwana asifiwe. Na sasa ni mdogo, ni mkubwa, sivyo? Kwa hivyo anajua nilishika neti ya mami, daddy akiwa amemshika. So it is written. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na mimi nakwambia leo hii, dada na ndugu, it is written. Kuishi tutaishi. Haijalishi vile mtu amesema. Asante brother. Kwa sababu Mungu amekuwazia mambo mema dada. Mungu amekuwazia mambo mema ndugu yangu. Bwana asifiwe. Tulifanyiwa hivyo. Ati siku ngapi wa mother? 3 watawachana. Mwezi tukapelekwa mpaka best lady alikuja akakuta Joyce kazini kule Barclays. Akamwambia aje, oh, tulikuwa tunaulizanaje, hutu mtu tudogo hivi tunapelekana wapi? Si tumeoana? Kumbe mlikuwa mnakaa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa sababu it is written. Bwana asifiwe. In my heart, in her heart, na katika moyo wa Bwana akatia muhuri. Bwana asifiwe. Wale wamezidi wakazidi. Niwaambie kile ilifanyika nao wachawi na waganga. Walichoka na sisi. Wachana nao. Magakuwa huko tu. I'm telling the truth. Brother, naambia ukweli. Tukafanyiwa ramli nyingi, wakaambiwa hawa wachana nao. Watakuwa wanafanya hivi kama maumbo barabarani. Wanatuona tu. Bwana asifiwe. Au wewe kwa mchawi mkubwa zaidi. Si mchawi, it is written. Hallelujah. Imeandikwa. Sio kile mtu ananena. Yesu kwa sababu yuko ndani yako. Mimi nawafunza hivi leo hii. Kwa sababu imeandikwa, dada na ndugu, yeye yule aliyoko ndani yako ni mkubwa kuliko yule yuko hapo ulimwenguni. Just believe. Amini tu. Bwana asifiwe. Amini. Shetani sikusujudii, sikuinamii. Sio leo, kwanza umechelewa leo, kuja kesho saa 6. Ananikuja ni ule ule, si ulisema saa 6? Si ya leo. Kuja siku nyingine. Na sababu yeye ni mpumbavu shetani. Bwana asifiwe. Kuja wakati mwingine nitakupatia appointment. Na siku ile nakuja tena, nani alikwambia nile? Si leo. Bwana asifiwe. Atachoka. Bwana asifiwe kanisa. Mwabudu yeye Mungu peke yake. Neno hili mwabudu Mungu yeye peke yake lina maana zaidi ya mambo yote hapa ulimwenguni. Kwa ajili ya nini dada na ndugu? Amelaaniwa yeye yule anayemtegemea mwanadamu, lakini amebarikiwa yeye yule anayemtegemea nani? Mungu. Na mbona basi tutegemee wanadamu? Ushai kujiuliza? Kwani unashikanisha maandiko? Haleluya. Asiye na hekima na aombe hekima, apewe hekima. Kisha Ibilisi akamwacha. Na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Haleluya. Kisha hebu ona vile amemchokesha Ibilisi na ukweli. Manake Mungu anatafuta wale wanaomba kwa roho na kwa kweli.
Yesu amemwambia ukweli, elewa, siwezi nikakuabudu wewe. Ulimwengu ni wa Mungu Baba na vyote vilivyomo ni vyake, hata sisi wenyewe ni wake. Bwana asifiwe. Hata sisi wenyewe ni wake. Wote wale tu wamekosa kuwa wake ni wale ambao hawanini, hamwabudu Mungu, wamemkataa Mungu. Ndiposa unaona mambo mengi wanakumbana nayo, wanapatana nayo, inawafunga, inawalemea, inakuwa ni mzigo. Mzigo ushakulemea, inakuwa tena ni hasira. Hasira ikishakuwa ndani yako, inakuwa Mungu sio mzuri. Kile kimebaki ni kwenda kubisha mlango wa mchawi au mganga au kufanya mambo ya ushirikina. Yes, utapewa, ni haraka sana, utapata ni haraka sana, lakini malipo yake ndio mengi zaidi. Nawaambia hivi leo dada na ndugu, kwa ajili nimeona ndugu wengi zaidi na dada wengine zaidi. Dada ninawajua kama vile tunavyojuana na nyie. Leo hii ni mapigo wamejaa nayo. Leo hii ni tabu na dhiki wako nayo. Nilikuwa naambia Joyce another day, kumbuka fulani yukoje kule walikimbia. Mtu anaringa mbele za watu. Niambie kitu Janet, nikwambie utasema hautamguza yule, nitakwambia tu uone yule akiisha. Mtu aliyesema jambo kama hilo mpaka mnaogopa. Bwana asifiwe. Tumeenda na tunaona tangozi ya mtu kutoka kichwa hadi miguu, mtu amekuwa skin. Tumesalimia shetani kwa mikono. Kwa hivyo nyinyi hii Biblia mnaongea nayo hapa ni ya wazungu. Ui gai. Mpaka karibu nishindweje, ala. Nimfuate niende hivi. Hii Biblia ni ya wazungu eh? Hao wameenda wakasalimia shetani. Nilimwambia shetani enda zako. Wakamfanyia mtu mwingine mambo. Na nasema walifanyia mtu mwingine mambo, hawa wanajua wote. Huyo mtu hata dakika hii yuko taabani. Nikajaribu kumzungumzia, hakunisikia. Bwana asifiwe. Nikajaribu kuzungumzia huyo mtu, chunga hawa watu. Nani mimi naelewa, najua. Leo hii anaimba wimbo mwingine, sijui, sielewi. Bwana asifiwe. Haleluya. Aliona Joyce, mwingine akasema kama ni Joyce yuko basi kuna Mungu. Ndio alikwambia. Alimwambia Joyce kabisa. Mkiona Joyce hii, sababu alifanya mambo wakashindwa. Wacha shetani aende akaandike katika vitabu zake, wachaneni na hawa. Bwana asifiwe. Aende akaandike katika vitabu zake, wachaneni na hawa. Bwana asifiwe. Even to this day, hata dakika hii tuko ndani ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Shetani hana mamlaka, hana nguvu na hana uweza. Bwana asifiwe. Na ashike hata mmoja wetu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yes. Kwani mpaka lini dada tunaongozwa na nini? Na maroho ya giza. Maroho ya giza ya kuongoza. Mungu anayakataa. Ikiwa Kristo amekataa, nimekataa. Na yeye yuko ndani yangu, ako na nguvu kuliko yule yuko hapa ulimwenguni. Bwana asifiwe. Na siendi kwa kufikiria, naenda kwa kujua yeye yuko ndani yangu. Bwana asifiwe. Na ninapotembea mahala popote pale, siendi sababu ninaogopa, naenda kwa sababu hata shetani nikikutana na yeye sio rafiki yangu. Bwana asifiwe. Ni yeye aje aniulize, Bwana Pastor, leo tuna maneno na wewe. Haleluya. Leo niko na maneno na wewe. Mimi sijakuuliza. Si mimi najitembeza tu, yeye aniambie, kwa sababu anajua ni adui yake. Bwana asifiwe. Si tushikane mabega. Leo unaona tufanyeje? Unaonaje kanyumba karunda hapa? Tumalize fulani hapo, wewe ingie huko. Wengi hapa wanasema eh. Bwana asifiwe. Si ndio? Ama ikabidi mahali. Acha nani aende. Bwana asifiwe. Ni nani atakayekaa na Mungu Baba? Ni yeye yule ambaye mikono yake haina damu. Bwana asifiwe. Yeye yule moyo wake ni msafi.
Na hapa Bwana Yesu Kristo alitoka pale kufanywa nini? Kubatizwa. Na juu imenena kumhusu. Mbingu imenena kumhusu. Huyu ni mwanangu anipendezaye. Bwana asifiwe. Sasa shetani na huyu anampendeza Mungu. Je, wewe dada na ndugu leo hii ukimpendeza Mungu atakubali mambo yako ije haribiwe? Atakubali nyumba yenu ije iingiliwe eti fulani anakuja kuharibu, shetani anakuja kuharibu? Ibilisi toka zamani mwongo. Maandiko imemuita hivyo. No. Haleluya. Fikirini zaidi na muelewe Yesu Kristo kama yuko ndani yako, ndugu na dada, pamoja nami, hakuna majaribu itakuja kwako. Bwana asifiwe. Wacha mbingu inene. Wacha mbingu inene. Huyu ni wangu kweli. Haleluya. Huyu ni wangu kweli wa kujikuzia. Huyu ni wangu wa pekee. Haleluya. Hata pale Daudi alipotenda mambo mengine mengi zaidi, Mungu hakuachana naye. Mungu alizidi kuwa na Daudi, na ufalme hautoka ndani ya nyumba ya Daudi. Alimwahidia. Hata akikosea alikuwa anarudi kwa Mungu spidi sana na kujivika magunia na majivu. Hata alipotenda mambo gani, alikimbia haraka mno arudi pale mbele ya Bwana ili ajitakasishe, na kisha anaenda mbele ya Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu, Baba, leo usiku nichunguze, kwa sababu mimi najua sijatenda dhambi lolote, na kama nimetenda dhambi ni wewe nimetendea dhambi, sio mtu nimetendea dhambi. Bwana asifiwe. Si mtu nimetendea dhambi, ni wewe Mungu nimetendea dhambi. Chunguza mtima wangu, chunguza mtima wangu, na kama sina dhambi yoyote, nami nilinde kama mboni ya jicho lako. Haleluya. Nichunge kama mboni ya jicho lako. Yesu, nimekosea hapa, nimekosea, nimetenda, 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 nimetenda hapa, nimekiri, nataka kuvuka upande mwingine. Baba Yesu, nimeomba msamaha. Bwana asifiwe. Futa majina yangu kule maandiko kuzimu katika vitabu za dhambi na makosa na maovu. Bwana, naomba ukanikubali. Akakubali, akakurudisha upande wa kondoo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kama nimekubalika mbele zake, basi Baba nilinde. Si tutafanya, nilinde, niwezeshe. Si tutafanya, niwezeshe kukaa vile Baba unavyotaka, na unilinde na unichunge kama mboni ya jicho lako. Uone kama Mungu atakataa. Bwana asifiwe. Mungu hatakataa. Je, ataishi tu ametukasirikia siku zote? Hata kama dhambi zetu nyekundu kama damu na nyingi kama mchanga wa bahari, zitasamehewa. Isaia akasimama akamwomba Mwenyezi Mungu, Mungu Baba, nakuomba kwa ajili mimi naishi na watu wenye vinywa vibaya, nami kinywa changu kimekuwa kibaya. Bwana asifiwe. Na ni manabii wa Bwana, kinywa changu kimekuwa kibaya, ambaye chuo chake kilisomwa na Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeye manabii wa Mungu akasema, niko na kinywa changu kibaya kwa ajili naishi na watu wenye vinywa vibaya. Naye akatuma makerubi na kaa la moto, akamgusisha Isaia kwenye midomo yake, na Mungu akamwambia, toka sasa dhambi zako na makosa yako umesamehewa, na Mungu hatakumbuka tena. Bwana asifiwe. Na mbona tunajitupa? Haleluya. Haraka mno, ambia ibilisi leo hii aondoke kwako. Bwana asifiwe. Aondoke malangoni yako. Bwana asifiwe. Yeye yule aliye na nguvu hapo ndani yako, sio shetani. Ati siwezi nikalala sababu kuna pigwa milango, nitalala. Bwana asifiwe. Na ndivyo nawaambia kile Mungu anasema kuhusu idolatry, miungu ya michongo hii. Bwana asifiwe. Kumbukeni, na nitawakumbusha leo, wakati shetani nilionyeshwa ameingia kwa kanisa, si kanisa hii, kanisa zingine kubwa, na naonyeshwa wale wanamwabudu, mapastors wengi wa ulimwengu huu, wengi wengi wanamwabudu, na ni kanisa kubwa zaidi.
Kanisa kubwa, hata sijai kuona kanisa kama hiyo hapa Kenya. Kubwa, ina host thousands and thousands wale wanaabudu shetani. Na wanapomuona anatoka pale, alikuwa anatoka pande kama hapa hivi anakuja na majeshi yake. Wote, na najua huyo sitawatajia majina, mimi najua nyinyi mnapenda CNN. Najua mnapenda, mna disc. Hiyo siongei ni akina nani. Najua ni akina nani, akina nani, akina nani, akina nani niliona huko. Hata kama nilikuwa huko, mimi sikuwa naabudu. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa rebellious. Nikaambiwa ndio huyo shetani mwenyewe, si ati ni mfano wake, shetani mwenyewe ndio huyo, na si kutumana ametumana. Nikawa namtazama akitoka pale, anashuka na jeshi lake limemtoka nyuma. Madhuraku, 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 madhuraku kubwa, jeshi lake kubwa zaidi. Na amevaa bandana, nguo ya nini? Ya leather. Amevaa kigothic. Mshaona Undertaker kwa wrestling? Ile makoti yake yuko sampli kama hiyo. Ni jitu. Nikaambiwa ndio huyo. Na akashuka, nikaambiwa anajua wewe uko hapa lakini hajui pahali umekaa. Nataka kuambia kitu moja. Kwa hivyo hanitambui. Bwana asifiwe. Hanitambui mahali nimekaa. Kikakuja kinafanya ati kinajaribu kunivuta hewa hewa, kupunga hewa. Ati kinuse pale nimekaa. Wale wazungu wengine wale nawajua na wengine nawajua, wakaniambiaje, inama. Usipoinama, sikuinama. Kikakuja mpaka pale nilipo nimeketi. Nikauliza, nikinamia shetani, Mungu wangu aliyeniita atasemaje ama kutakuwaje? Never. Nikasimamana na hiyo kishetani hivi. Muambia hawa hata nyumbani mtu harufu yake, harufu ya dumu. Bwana asifiwe. Sio mzaha, ni kijitu, macho nyekundu, makucha. Akaniuliza, wewe uniuliza nini? Bwana asifiwe. Wewe uniuliza nini? Shetani ananiuliza. Nikamwangalia. Yaani hawa watu wameinama, wewe huwezi inama. Siwezi. Bwana asifiwe. Na sitainama, na sio leo, na sio kesho, na sio siku zinakuja. Bwana asifiwe. Not now. Na sio kesho, na sio kesho kutwa. Sikuinamie mimi. Nikamwambia go to hell. Nikaambia nao watu wengine usiguze hata moja ya mtu. Hata kama ni kidhura kukanini kadogo hivi usiguze. Moja ikaona imepandilia mke wangu. Ngau hii nikafinya mbele za shetani na ingine nikakanyanga hivi. Akafanya alinigusa kidogo, lakini kamwambia go to hell, get out. Akaniambia hawa watu sio wako. Akanipointia watu wengine wa kanisa, hawa sio wako. Nikamwambia ni wangu. Hawa si bibi zako, ni bibi zangu. Kwenda zako. Kaenda. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mtu alinililia ni huyu dada. Kwa hiyo maono akasema, "Woi, bishop wetu atakufa." Nikamwambia mimi sikufi. Bwana asifiwe. Tang'ang'ana, si, sorry, mimi sing'ang'anagi na shetani. Simuone nikiweza. Na kitaenda hata saa hii. Na hakiko hapa. Bwana asifiwe. Hii ni moto ulao. Bwana asifiwe. Na siwezi kubali. Nilionyeshwa watu fulani. Na sasa hiyo watu wale naonyeshwa ni watu wagonjwa. Yaani kunionyesha kitamaliza hawa. Nami nikasema ni wangu. Bwana asifiwe. Sikusema kama Musa, hawa watu ulionipa sio wangu, si mimi nimewazaa. Sikukataa, nisema ni wangu. Bwana asifiwe. And off it went. Na haikurudi na haitarudi. Bwana asifiwe. Ile gesi ilinitesa tukiwa kule chini. Ile ilinizunguka. Wewe ndio betea, eh? Wewe ndio unakataza tufanye kazi yetu huku Ruaka, eh? Eh? Mashetani ziko na magoti kama mbili, ni kama mighty robots zile mnaonaga mapicha zake. Mimi nikasema mimi nimekwisha. Bwana asifiwe.
Kusema tu hivyo, wawili, mmoja pande hii na mwingine pande hii, wamekunja mikono, they hata waongei, wanafanya tu hivi. As you are saying, zikabasti. Bwana asifiwe. Ukijua uko na malaika wawili, unajua nyinyi wa Kristo hamjui. Uko na malaika dada, uko na malaika zako brother, uko na malaika tulipewa. Mmoja anasimama hapa na mwingine hapa. Ibilisi anapokuja, wale wanakuja wanawauliza, as you are saying, hatutakufanya nini huyu? Macho tu inawamwaga. Bwana asifiwe. Wakishatimiza kazi zao, malaika wanarudi kule mbinguni. Bwana asifiwe. Watu wao juu ya kwanza umealoketiwa wawili wako. Kila saa ni kilio. Kila saa ni kilio. Unafanya shetani anapiga makofi kule aliko. Bwana asifiwe. Haleluya. Aidha tuko upande wa Mungu au tuko upande wa shetani. Mambo ni mawili tu. Jitafute pale uliko. Twende katika maandiko. Mathayo 12. Mathayo 12. Mathayo 12, 31.
Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, andũ nĩmakoherwo mehia mothe na irumi ciothe.
12, pana soma 30. 30, soma hapo 30. Mathayo 12, 30 mpaka hapo 32.
Mũndũ ũrĩa ũtarĩ thiritũ na niĩ nĩ thũ yakwa, na ũrĩa ũtacokagĩrĩria hamwe na niĩ ũcio nĩaharaganagia. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, andũ nĩmakoherwo mehia mothe na irumi ciothe, no mũndũ angĩruma Roho ndakoherwo. Na ũrĩa ũgacambia Mũrũ wa Mũndũ nĩakoherwo, no ũrĩa ũgacambia Roho Mũtheru, no ũrĩa ũgacambia Roho Mũtheru ndakoherwo ona rĩ mahinda maya ona kana mahinda marĩa magoka.
Amen. Hebu soma brother hiyo kwa Kiswahili.
Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao.
Bwana asifiwe. Dada, ndugu katika Kristo Yesu, hebu na tujihadhari zaidi tunaposoma neno hili. Bwana asifiwe. Pia wakati unazidi kusoma, unazidi kujihoji vile wewe mwenyewe ndani ya moyo wako ulivyo. Bwana asifiwe. Mtu asiye, ni Yesu ananena, mtu asiye pamoja nami, mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama huko pamoja na Kristo Yesu, uko kinyume chake. Na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Bwana asifiwe. Hebu soma kwa Kikuyu brother.
Mũndũ ũrĩa ũtarĩ thiritũ na niĩ nĩ thũ yakwa, na ũrĩa ũtacokagĩrĩria hamwe na niĩ ũcio nĩaharaganagia.
Amen. Amen.
Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, andũ nĩmakoherwo mehia mothe na irumi ciothe, no mũndũ angĩruma Roho ndakoherwo, na ũrĩa ũgacambia Mũrũ wa Mũndũ nĩakoherwo, no ũrĩa ũgacambia Roho Mũtheru ndakoherwo ona rĩ mahinda maya ona kana mahinda marĩa magoka.
Amen. Bwana asifiwe. Mmesikia vema, mtu asiye pamoja nami, asiye pamoja na Kristo yu kinyume chake. Bwana asifiwe. Haleluya. Na mtu asiyekusanya pamoja naye hutapanya. Bwana asifiwe.
Wewe uliye kinyume na Bwana unafanya mambo yasiyo ya uungu. Bwana asifiwe. Unafanya mambo kinyume na yale masharti na yale tumepewa katika Biblia. Mambo ya roho. Bwana asifiwe. Mambo ambayo tunaelewa ya kuwa hii si nzuri, hii ni baya, hii ni kinyume na Kristo Yesu, hii yampendeza. Mtu huyu asiye ambaye yuko kinyume cha Mungu au cha Yesu hako pamoja naye. Meaning Bwana anataka tukusanye pamoja naye, sio kutapanya, sio kuhuruja. Bwana asifiwe. Kama leo hii ilivyo kawaida, unakuta ya kwamba badala wewe ulete katika nyumba ya Mwenyezi Mungu ni kutoa, unatoa. Bwana asifiwe. Kusanyiko hili, muungano huu, this sitting today, ambayo imekutoa kwako nyumbani na ukasikia sita keti, manake hii ni siku teule. Hii ni ile ambayo tumeambiwa tuweke ikiwa siku takatifu, tusifanye jambo lolote lile baya. Lakini mtu atakuja na kukuambia hebu tuende tufanye hivi na hivi, tuende mahali fulani, manake hapa sioni ni pazuri. Wewe uliyetapanya utalipa. Bwana asifiwe. Wewe ulipoongosha kamoja kahutu, wewe uliye corrupt kamoja kahutu, ukamuondoa katika wema wa Mungu na hata ukamtoa katika nyumba ya Mungu, utalipa. Bwana asifiwe. Kwa ajili uko kinyume na Yesu Kristo. Wakati Yesu Kristo anafurahia ya kwamba amewacha wale 99 katika zizi, aende akatafute haka ka 100 ambako kamepotea. Ati mbinguni huwa na shangwe na haleluya. Bwana asifiwe. Mbona awache wale 99 katika zizi kwa ajili ya haka kamoja? Na wewe haka kamoja ndio unatoa katika wema wa Mungu, unakaondoa kabisa. Wenda mtu akai mahali pamoja. Haleluya. Je, unakusanya au uko kinyume cha Yesu Kristo? Unakusanya naye? Na because hauko pamoja naye, wewe unafanya jambo ile tunasema ukinyume chake. Na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya na huvunja. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno ya kufuru watasamehewa wanadamu. Kila jambo, kila dhambi itasamehewa mwanadamu. Bwana asifiwe. Haijalishi kile umetenda, ila kwa kumfukuru roho hawatasamehewa. Bwana asifiwe. Wale wanayelaani roho, wale wanayetukana roho wa Mungu, mambo mengine yote dada, ndugu, uliotenda, uliofanya, kile chochote kile ambacho umekifanya, ati ungetaka kuambia mtu nimefanya hivi, ungetaka kuambia hata ndugu yangu hii ndio nimepitia, utasamehewa. Lakini kwa sababu nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumfukuru roho hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakaye nena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa. Tukana Yesu tu. Bali yeye atakaye nena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Hata baada ya kuondoka kwako hautasamehewa. Roho ni mambo ya kuachana nayo. Bwana asifiwe. Mungu ni roho. Bwana asifiwe. Na yote atakayetukana roho wa Mwenyezi Mungu hautasamehewa. Hata leo hii, hata kesho, hata sio ulimwengu huu, hata ulimwengu ujao. Bwana asifiwe. Aidha tukusanye na Kristo Yesu na sio kutoa. Bwana asifiwe. Na hiyo huo kutoa ni mwili. Bwana asifiwe.
Kutoa mtu mahali Mungu aliko, huo ni umwili. Ni wangapi umetoa? Wangapi umetoa? Badala urudishe, wewe ni kukimbiza, wewe ni kuminus, wewe ni deduction. Bwana asifiwe. Lakini kumbuka, yule ndugu ameona ya kwamba kuna ndugu yangu mahala fulani au rafiki wangu wa karibu, akamshika mkono, akamleta kigunde mpaka huyo ndugu akasema nataka kuokoka. Iko brother, last time nilipokuwa nikihubiri hapa asubuhi, huyo ndugu alirudi akaniambia, bwana alitukuta tunaongea na wa madha hapa, unamkumbuka? Akaniambia, mimi sijaokoka, lakini hiyo neno umehubiri pale, mimi nataka kuokoka. Nataka kuokoka. Bwana asifiwe. Ningemwambia nenda sio leo. Bwana asifiwe. Si ningemwambia sio leo. Bwana asifiwe. Tukamwombea hapa. Ulikuwa naye? Ni Kelvin. Tukamwombea hapa, watu wengine washaenda akaokoka. Bwana asifiwe. The day before yesterday, that is, jana ilikuwa ni Saturday, Friday. Bwana asifiwe. Nilitembea Ndenderu nikakuta mwanamke anataka kujinyonga. Bwana asifiwe. Mimi sijui kwa nini tulikuwa naongea kwa simu na Sandra na Wendy wako mahali, na mimi nilikuwa nimetoka pande ya Ndenderu. Tulikuwa tumeachana na Sandra. Nikaenda hivi kuteremka pale kuna kaburi ya Ndenderu. Bwana asifiwe. Simu nikasimama nipige simu sababu kuna miteremko hapo singepiga kama naenda. Ngaona mwanamke amekaa mahali. Huyo mimi sikuwa na haja na yeye, mimi naongea kwa simu. Mwanamke naona anadondoka machozi, machozi, machozi na sweta nyekundu, anajifuta, amekaa kwa manyasi hapa kuna mti. Mimi sikujua story zake ni nini. Mimi napiga simu tunaongea. Nikiongea kwa simu akakuja hapa akaniambiaje? Nipe shilingi 10. Sikumuongelesha, akarudi akaketi. Shilingi 10, mtu anakuomba shilingi 10. Akarudi akaenda akaketi. Nikamaliza kuongea na simu, nikaongea na huyo, nikaongea na mwingine. Kumaliza kwenda kugurumisha gari. Jambo ikaniambia usiende. Nikampiga honi, pip, alikuwa amekaa huko kwa manyasi. Ameangalia hivi. Makaburi kwa hapa hivi juu. Nikamuuliza, yes, ulikuwa unataka nini? Akakuja hapa akaniambia nataka shilingi 10. Nataka kufika na hapa. Shilingi 10 ikupeleka wapi siku hizi? Nikaweka 2 na 2, nikaona hapa kuna umbwa. Bwana asifiwe. Hapa kuna umbwa, weka 2 na 2 tunaona umbwa. Ai, hapana. Nikamwambia toka pande ya barabara huku, sababu vile magari yanapita ikiteremka ni mbio, kuja pande huku nyasi. Ni nini mbaya na wewe? Ni mashida. Shida ni nini? Nikamuuliza. Akaniambia nilikuwa hospitali, nilikuwa huko Kiambu. Baada kupona huko Kiambu kurudi nyumbani, Bwana amebeba mizigo yote na ameenda na akawacha watoto kwa ploti. Bwana asifiwe. Nikamwambia, sikumwambia mimi ni pastor. Na nilikuwa na gari yangu, nikamwambia usiangalie gari uanze kusema kuna pesa, sababu watu hufanya hivyo, mtongoria, unajua hivyo? Watongoria uombwa hivyo na gari kubwa. Sasa nikamwangalia ngaona vile machozi yake yanadondoka, akaniambia siwezi kutaka kuona watoto wangu wakihangaika, nataka kujitoa uhai. Ngajua 10 ni ya dawa, labda ngajua hapana, hiyo story. Nikamhoji, nikampeleka na ungu na ungu na ungu, nikimwambia Mungu anaweza kukutoa hapo dada, hajaingia kwa gari yangu. Nikamwambia Mungu anaweza kufanya jambo siku moja usimame useme hivi, kuna mtu alinikuta karibu na makaburi nikitaka kujinyonga na singekuzika mimi, lakini alifanya leo hii nisimame hapa nitoe ushuhuda eti mimi ndio huyu tajiri hapa. Bwana asifiwe. Uwe tajiri mkubwa zaidi. Nikamwambia Ukishajinyonga ukufe, umetia watoto wako taabani, mashakani. Bwana asifiwe. Ndio watakula. Na ule bwana wako akaniambia ako na bibi mwingine, sababu alipo simu yake alipiga ikachukuliwa na mwanamke na sasa hapigi. Akaniambia kama unaona ni uongo, naweza kuonyesha pale nilifanywa kwa sitaki. Wewe tulia. Nilimwambia ingia ndani ya gari. Sasa nikaanza kuona hapa, nikimwacha hapa itakuwa tabu. Unakaa wapi? Karibu na polisi Karuru. Nilimbeba huyo dada, nikamwambia chakula hatuna. Nikampeleka kuna ka supermarket kadogo kanaitwa sijui Mkulima hapa Banana. Unakajua? Nikapeleka hapo, nikamuingiza hapo. Ile tu fedha nilikuwa nacho, nikamwambia chukua kila kitu nataka hapa. Mama already namwangalia uso huyo, anasema ako na miaka 30. Nilimuuliza miaka 30 dada unataka kwenda hata hujazeeka? Ngamba chukua kikapu, mimi niko nyuma. Ni Abraham. Abraham anafanya mambo mazuri. Na kule Yesu Kristo alienda alifanya vizuri. Akafika kwa unga. Nichukue ngapi? Chukua unga. 1 2 3. Na ya chapati. Akawa na unga 5. Utafikiri ni kwangu nanunua ama nanunulia madamu. Tukaenda, akaenda akauliza mtu hapo, sukari iko wapi? Kajua atakunywa chai leo. Sukari 2. Ehe. Na maziwa. No, atafute ng'ombe. Sasa ikabaki mchele. Aha, kaenda kwa mchele paketi 3 hizi za kufunga. Hapo akasema Ngai hakuna tuko huko nyuma sasa, huko ndani. Na sabuni, haya chukua, kachukua Sunlight. Abraham yuko nyuma, haya. Kaenda mpaka kwa counter. Jamaa akapiga mashini ikatoka 1500 and something. Bwana asifiwe. Ilikuwa nayo. Mzigo ikafungwa kwa carton. Sikumbebea. Bwana asifiwe. Akabeba kwa gari tena, nikamrudisha karudi pale kwa polisi. Akaniambia pitia hapa. Nikajua Asha, hapa ndio mwisho kwa polisi. Hapo pengine hapa hakuna mto. Bwana asifiwe. Nikaona jambo nikasema ningelimwacha huyo dada hapo, alafu kesho sikie kuna mtu hapo juu ya mti. Ama hii 10 ni ya kununua waya ama ni kamba sijui, ama ni dawa. Lakini nikasema pesa simpati, enda ukule unywe ushibe ushukuru Mungu. Akaniambia naitwa Margaret Wambui, namba yangu ni hii, ukitaka kunipigia nipigie, usietuka, mimi nimeshukuru sababu umeniokoa. Bwana asifiwe. Na mimi kuna neno nilimwambia dada, nimekuambia neno moja leo hii. Ikiwa wewe hiyo kukaa hapo makulia ni kitega uchumi chako, unalia wapita njia wakusaidie, hautakula mtu mwingine. Bwana asifiwe. Akasema ni ukweli. Hata totie unasikia Kikuyu? Unasikia Kikuyu? Hapana, ndio aongee nisikie. Bwana, nitaka aongee na watu ndio nisikie. Oh, nilikuwa nafikiri wewe ni Mkikuyu. Hapana, mimi hata huku sio kwetu. Nimetembea tu. Bwana asifiwe. Hiyo nimefanya vile Bwana alisema. Na hata kama ni njaa, sababu hata kama anadanganyana na ni njaa imemfanya awe pale. Bwana asifiwe. Mimi nimemlisha. Bwana asifiwe. Lakini huyu mwanamke hawezi kukaa kwa majani analia Kiasi hiyo yuko peke yake na shilingi 10 anataka. Haleluya. Kusanyeni na Bwana. Bwana asifiwe. Tendeni mambo mema. Hata zaidi ya yote amesema akuitishaye hata lese koti moja mpe hata mbili. Mpe joho ingine. Bwana asifiwe. Akwambie nipeleke maili moja, mpeleke hata na mbili. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengi tumefanyia na wengi hawana shukrani. Lakini ananiambia hii tutakula kwa masiku. Lakini kamwambia na wewe tafuta kanisa huo ukienda. Sio mambo ya kwenda kujiua. Kwanza ukijua bwanako atapiga makofi, hiyo ni shida imeondoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo dada na ndugu, hebu tuwe wa kukusanya na Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Si Mungu na wapende na waangazie nuru ya uso wake leo na hata milele. Amen. And God bless you so much. Amen.